أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, watazamaji, tukiwa katika vipindi vyetu vya kawaida vya kuwazungumza Ahlul Bait na fadhila zao na nafasi yao katika Uislamu, tumeonesha baadhi ya maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama yanayomhusu Amir al-Mu'minin Ali, kadhalika aya za Qur'ani ambazo zinathibitisha nafasi ya Amir al-Mu'minin Ali. Tukasema kwamba Ali hakuchaguliwa na Mtume kuwa kiongozi kwa upendeleo, bali alikuwa na kila sababu ya kumchagua kuwa mrisi wake na kiongozi baada yake. Miongoni mwa fadhila na ubora wa Amirul Mu'minin tukaonesha ushujaa wake katika vita vyote vya Kiislamu, lakini elimu yake ambayo imewashinda masahaba wote, wamekiri kwamba Ali ndiyo mbora wao, na haya yanathibitishwa na khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab pale aliposema katika maneno yake, laula aliyu lahalaka Umar. Maneno haya yanapatikana katika vitabu vingi sana vya Ahlus Sunna. Laula aliyu, wale wanaosoma naha wanajua hapa ikija laula kuna nini kinafanyika katika mambo ya nahau, yani laula aliyu mawjudun lahalaka Umar, yani kama si uwepo wa Ali Umar angaliangamia. Kwa maana kwamba mara nyingi katika ukhalifa wake Sayyiduna Umar alikuwa akirudi kwa Ali. Hii kuonesha kwamba Ali ndiye aliokuwa na kila sababu ya kuwa kiongozi, kwa sababu yeye ndio alikuwa ni mjuzi zaidi kuliko sahaba mwingine yoyote. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an ana maneno mazuri, na maneno yote yake alhamdulillah ni mazuri. Afaman yahdi ila alhaqi ahaqu an yuttaba amma la yahdi illa an yuhda fama lakum kaifa tahkumun. Afaman yahdi ila alhaqi, je, yule ambaye anaongoza kwa haki, yule ambaye mwenye ujuzi zaidi. Afaman yahdi ahaqu an yuttabaa, je, ana haki ya kufuata? Ana haki ya kufuatwa? Amma la yahdi, au ni yule ambaye hawezi kuongoza, illa an yuhda, mpaka aongozwe. Fama lakum kaifa tahkumun, mna ninyi nyinyi mna hukumu vipi? Mna mikiasi gani? Mna mtazamo gani? Kwa hiyo wafuasi wa Ahlul Bait au Mashia wamewafuata maimamu 12 ambaye kiongozi wao ni Ali, kwa sababu wao ndio wataalamu, wao ndio wajuzi, wao ndio wanayo elimu ile ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ameiacha, na hii kwa ushahidi wa masahaba wenyewe. Maneno ya mwisho ya Sayyidina Umar anasema kwamba la abkani Allah fi mu'dhalatin laysa fihi Abul Hasan. Umar alikuwa ni munsif, anasema kwamba Mungu asije akanibakisha nikapatwa na tatizo, nikapatwa na changamoto, nikakutwa na challenge yoyote, halafu akawa hayupo Abul Hasan, nitaumbuka. Kwa hiyo ndio maana akawa anasema la abqani Allah fi mu'dhalatin laysa fihi Abul Hasan. Hayo ni moja katika maneno ya Sayyidina Umar. Ukienda kaangalia kitabu Fadhailu Sahaba katika fadhila za Ali ibn Abi Talib, utaona vipi masahaba wenzio wanamzungumza na wasifu. Wallahu alam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.